Umiliki wa Singida Black Stars au umiliki wa Singida Black Stars uko katika namna gani, ukiachana na huu mfumo wa uendeshaji?
Sasa Lugano wewe bana, wewe una taarifa za ndani sana, si ndio? Lugano, mmiliki wa Singida Black Stars.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na Singida Black Stars ambao wametangaza uongozi, mfumo wa uongozi ndani ya klabu hiyo kuhusiana na namna ambavyo mfumo wao unaenda kwenda sasa, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa nafikiri ilivyo kwa upande wa Singida Black Stars. Sasa tunaungana na afisa habari wa Singida aweze kutuambia kuhusiana na jinsi ambavyo mfumo ulivyo. Watu walikuwa wanazungumza mengi sana, pengine kwa mtu ambaye hajafahamu kuhusiana na uongozi, kwa maana bodi ya directors ya Singida Black Stars iko hivi: kuna Ibrahim Mirambo ambaye atakuwa ni mwenyekiti, lakini kuna Omar Kaya atakuwa ni makamu wa mwenyekiti, lakini pia kuna Kasano Jonathan ambaye ni CEO wa Singida Black Stars, lakini pia kuna Festo Sanga, mtakuwa mnafahamu yupo muda mrefu sana ndani ya Singida, lakini yupo Mtembei naye yuko katika bodi, lakini yupo Agustino Lunyange ambaye pia yuko ndani ya bodi kama memba au miongoni mwa watu ambao wanaunda kwa maana ya bodi ya directors wa Singida. Lakini pia yupo Agustino Luyanga ambaye nimemsema sasa hivi, lakini yupo Seif Ahmedi. Huyu atatuambia kama ni yule Seif Ahmed Magari au ni nani. Tutaongea na afisa habari wa Singida Black Stars. Lakini pia yupo Nicholas Malik ambaye pia ni memba wa bodi ya Singida, lakini pia yupo Hussein Nyika akiwa katika nafasi hiyo, bila kusahau Samu Madelu, lakini pia Dr. Athman Kiamia na Fatima Dewji. Mtakuwa mnafahamu huyu ni mdogo wake au dada yake kwa maana ya Mo Dewji ambaye ni kiongozi pia. Fatima pia ni kiongozi ndani ya Simba Sports Club, yuko ndani ya Singida. Bila kusahau pia yupo Salah Said Mohamed ambaye ni ndugu yake pia na Mo Dewji, ni ndugu yake pia na GSM kwa maana ya Galibu Mohamed kutoka pale Yanga. Sasa tunaungana moja kwa moja na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza. Hebu tusaidie kuhusiana na bodi hii ambayo imeundwa, kama ina majibu mengi sana ya yale ya watu ambao walikuwa wanajiuliza, Masanza, kuhusiana na Singida Black Stars, muundo wake na kama ilikuwa inaegemea upande mmoja, lakini kama ina majibu ndani yake. Hebu tupe ufafanuzi kidogo.
Asante sana kaka. Kikubwa tumetangaza bodi yetu ya wakurugenzi ambayo ina jumla ya wajumbe 13 wakiwemo na mwenyekiti humo, makamu mwenyekiti, lakini pia na CEO ambaye anakuwa ni katibu kwenye bodi hii. Na kimsingi ni bodi ambayo imesheheni wajumbe wanaofahamu vizuri mpira wa miguu katika maeneo yote, lakini focus ya bodi ilikuwa ni kupata wajumbe ambao watatusaidia katika maeneo mawili pekee. Eneo la kwanza ni eneo la uendeshaji kwa maana ya utawala, kuweza kuongoza, kutoa sera na mifumo imara ya kuongoza taasisi ambayo ni ya mpira wa miguu. Lakini eneo la pili ambayo ni focus kubwa sana ya bodi ni kupata wajumbe ambao watatusaidia pia uelekeo wa kibiashara. Nadhani mnafahamu sasa hivi mpira wa miguu ni biashara kubwa sana duniani, na hata Tanzania tuna bahati, nchi yetu imekuwa ni moja ya nchi ambayo mpira wa miguu ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunaelekea katika uelekeo wa kibiashara, lakini pia kuendesha timu yetu katika mifumo ya kiweledi kwa maana ya professionalism. So tumekusanya, bodi imekusanya wajumbe mashuhuri kweli kweli, lakini wenye profile kubwa, wenye uzoefu wa kutosha, ili kutoa taswira timu yetu inataka nini. Yaani mtu akitazama bodi sasa hivi ambayo tumeitambulisha ataanza kupata picha kwamba Singida Black Stars inahitaji nini kwenye mpira wetu wa Tanzania. So ni sehemu pia ya kujipanga na kutengeneza mifumo imara. Na tumeona mapokezi yamekuwa ni makubwa, mijadala inaendelea huko mitandaoni, mjumbe na mjumbe wanaanza kujadili wajumbe mmoja baada ya mwingine na vitu kama hivyo. Kubwa ni hivyo, sisi tumefanya yetu, tumetoa utambulisho wa wajumbe na tunafurahi watu wamewapokea kwa ukubwa huo.
Wakati mkielekea kwenye mchezo wa Singida Black Stars mkiwa wenyeji pale kwenye dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, kulikuwa na mambo mengi sana, mlikuwa mnakabili Yanga. Jina kubwa ambalo lilikuwa linatamkwa sana ndani ya Singida juu ya mwelekeo wa mchezo huo ulikuwa ni Mwigulu Lameck Nchemba ambaye alikuwa anazungumzwa kama trustees ndani ya Yanga, ni miongoni mwa trustees ndani ya Yanga. Kaonekana kama ndiye ambaye mwenye Singida Black Stars. Naona kama bodi hii jinsi ilivyotengenezwa kama imejibu hoja, baadhi ya hoja, imejaribu kuedit baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa wanaviamini.
No, nadharia na watu kuamini ni jambo moja, lakini ukweli ni jambo lingine. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambayo iko wazi kabisa na inafanya operation zake. Timu yetu ya mpira wa miguu ipo, inajulikana. Safu yetu ya uongozi ipo, inakutana na wadau kila siku. Kwa hiyo si vitu vya kusema ni vya pembeni pembeni, yanabaki kuwa maoni na mitazamo ya watu, hatuwezi kuzuia, na tunafurahi sana tunapohusishwa na wadau muhimu kwenye soka ambao wengine ndo kama hivyo mmeanza kuona sasa tunawatambulisha ili watu waweze kufahamu. Kwa kimsingi watu wanasema nini na nini si muhimu sana. Muhimu ni kile ambacho sisi tunakifanya na kile ambacho tunakileta kwa mashabiki na wadau wetu, na ndio structure ya timu yetu. So kama kuna mengine ambayo yanasema mitaani tuyaache yabaki kwa ya mtaani, lakini habari ya ukweli unaipata kupitia idara yetu ya habari ya Singida Black Stars, ambayo mimi ndio nipo hapo kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi za klabu. Zile ambazo sio rasmi hatuwezi kuziongelea kaka.
Lakini wakati unasema hayo, watu wataka kufahamu, mfano kwa upande wa Simba kuna mtu anaitwa mwenyekiti wa bodi, lakini pia huku kuna mwenyekiti wa upande wa wanachama. Mfumo wa Singida hakuna hata sehemu ambapo kuna rais, hata rais wa heshima. Tujue kwamba kuna nafasi pengine imetengwa pale juu, kuna rais wa heshima ambaye labda katiba ya Singida Black Stars haizungumzi popote, lakini kuna rais pengine ndio huwa ambaye anazungumzwa sana kama yupo Lameck Nchemba pale juu.
Lugano, wewe umeshawahi kuisoma katiba ya Singida Black Stars?
Ndio nataka sasa utusaidie kwamba ndani ya katiba ya Singida Black Stars kuna nini nje na body of directors, juu yake kuna kitu gani pale?
Bodi ya wakurugenzi ndio chombo cha juu kabisa cha uongozi kwenye timu yetu. Yaani sisi mfumo wetu wa katiba kuna bodi ya wakurugenzi, halafu kuna secretariat ambao ndio kuna management hapo, kuna watendaji wa kila siku. Sasa bodi na management, huo ndo mfumo, hatuna mfumo mwingine zaidi ya hapo kwa sasa, na pengine haya ni mambo ya baadaye. Sasa kama bodi ikikaa ikiamua, au kama kutakuwa kuna maboresho, mabadiliko ya katiba, ndio kazi za bodi hizo, na ndio maana tumeitambulisha wajumbe leo na mwenyekiti ambaye yuko hapo kwenye bodi. Huo ndio mfumo wetu wa utawala kwa sasa. Kwa kama kutakuwa na mengine huko baadaye, tutaona kuna haja ya kufanya maboresho, kwa sababu katiba sio msahafu. Kama kutakuwa na ulazima huo wa kubadilisha baadhi ya vipengele kwenye katiba, kuwa na rais wa heshima, kuwa na rais wa kuchaguliwa, kuwa na mfumo wa wanachama, hayo ni masuala ambayo yanaweza yakajadiliwa na bodi yenyewe, wakaona inafaa. Kama wataona wanafaa, watayapendekeza na mwisho yatapita kwenye katiba, tutakuja kuwafahamisha wanahabari. Lakini kwa sasa taarifa ambayo tumeitoa ni taarifa ambayo imejitosheleza, ambayo inaonyesha bodi ambayo tayari tumeitambulisha, ikiwemo mwenyekiti wake wa bodi hapo pamoja na wajumbe wote ambao kwa ujumla wanatengeneza idadi ya wajumbe 13. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo taarifa rasmi. Tusitengeneze taarifa ambayo haipo, ndugu yangu. Tusitengeneze taarifa ya hisia. Tutengeneze taarifa rasmi, na ndio maana tunatoa taarifa rasmi ili watu waweze kuifahamu taarifa rasmi na waiongelee taarifa rasmi.
Hussein Masanza, bila shaka watu watafuatilia taarifa na wataelewa vizuri, na ndio maana tunaingiza maswali yale ambayo tunajua watu watajiuliza mengi sana. Mmiliki wa Singida Black Stars, ukiachana hii board of directors, Lakini mmiliki wa Singida Black Stars au mmiliki wa Singida Black Stars uko katika namna gani? Unajua watu watajiuliza mengi sana.
Ukiachana na uendeshaji.
Mmiliki wa Singida Black Stars, ukiachana na board of directors, lakini mmiliki wa Singida Black Stars au mmiliki wa Singida Black Stars uko katika namna gani?
Lugano, mmiliki wa Singida Black Stars kwanza sio mtu mmoja kama unavyoiweka, na ndio maana nasema tusitengeneze hisia ambazo sio rasmi. Haya mambo ya kuhusisha mtu au watu wawili kwenye klabu hayajaanza leo, na sisi kama taasisi